Bosi wangu vipi?
Zaidi ya nyumba 290 zinatarajiwa kupigwa dawa na kuua mbu waenezao malaria katika kijiji cha Ng'ambwa. Upigwaji dawa huu umekuja kutokana na watu wengi katika shehia hii kuonekana kuugua ugonjwa huu. Akizungumza na KTV TZ Online, Makame Haji Makame ambaye ni mdhibiti wa mbu kutoka kitengo cha malaria anasema matarajio yao ni kupiga dawa nyumba 290 ili kupunguza tatizo la ugonjwa huo wa malaria.
Tumepata taarifa kwamba Uzi Ng'ambwa wagonjwa wa malaria wameongezeka. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tumekuja kufanya assessment ya kujua je, kuongezeka kwa wagonjwa wa malaria hawa ni wa kusafiri au ni wa hapa hapa. Tukafika hapa tukakamata mbu, tulipokamata mbu tukaenda kuangalia tukajua kwamba ni kweli mbu wa malaria, na ndio maana tukaamua kuja kupiga dawa kwa shehia yote ya Ng'ambwa kwa siku ya leo Jumamosi na kumalizia kesho Jumapili.
Upande wake, mkurugenzi msaidizi kutoka halmashauri ya wilaya ya Kati, Machano Pandu Machano, anasema lengo la kuungana na watu wa malaria ili kuona ni kwa namna gani wanatekeleza agizo la serikali.
Tumebaini kwamba huku Ng'ambwa kulikuwa na malaria, na baada ya ubainifu huo ndipo tukaagiza kupigwa dawa, na wametoa ripoti kwamba takriban watu 12 kwa shehia hii walikuwa na malaria. Mwitikio ni mzuri, tunashukuru kwamba watu wote wa Ng'ambwa wameitikia na hakuna ambaye kakataa kupigiwa dawa. Tunashukuru sana.
Aidha, tulizungumza na watu wanaopiga dawa katika nyumba hizo za wananchi, nao walikuwa na haya ya kusema.
Mpaka sasa hivi nashukuru, changamoto watu hawakuwa na tabu katika upigaji wa dawa, wameandaa vizuri, nashukuru alhamdulillah, na nilivyohamasisha wamejua nini kuhamasika. Kabla hujaanza zoezi lenyewe ndani ya nyumba, unamchukua mtu mkaguzi mwenyewe mwenye nyumba, unaingia naye ndani. Ukishaingia naye ndani unakagua ulichokisahau, dada hicho umekisahau au hivi ndio nilivyokuwa. Si rahisi kuiba.
Upigaji wa dawa wa huku Uzi na wilaya nyingine tofauti. Unaona wilaya ya huko ya mjini huko na huku shamba, naona huku wa shamba wanitaka kweli kweli asaida. Kwa hiyo naomba serikali wafanyie changamoto huko nako waipigie nini Uzi.
Wananchi wa kijiji cha Ng'ambwa nao wanazungumzia vipi upigaji dawa huu?
Haya, hali naona nzuri, zoezi zuri linaendelea vizuri, hata sie tumelifurahia zoezi la kupiga dawa kukimbiza malaria kwenye kijiji chetu. Tulichoambiwa tufanye kwamba tuweke maji, ndoo ya maji nyumbani mwetu, tusafishe vitu tuweke, tutoe nje. Wanapokuja piga dawa, ina maana mwe sehemu ya wazi kabisa. Itatusaidia vizuri sana kutokana na ujia wa malaria alivyotukamata kwenye kijiji chetu.
Siku ya leo katika nyumba yangu nimekuja kupigiwa dawa ya kujikinga na maradhi ya malaria lililosababisha kwa yamejitokeza wagonjwa wengi wa haya maradhi ya malaria. Na waasa kwa wasiwe kama hivyo, wakubali kupigiwa dawa kwa sababu ndo tunakingwa sie na haya maradhi.
Kijiji chetu malaria ilikuwa hamna, hivyo ninavyosikia, maana mimi mwenyewe mgeni, lakini sasa hivi yametawala tena mengi sana, na wengine washafariki kwa sababu ya hayo malaria. Hawalokuja ndio wamekuja kuondosha malaria, kutupigia dawa kuondosha malaria, na sisi wenyewe pia tujitahidi na usafi.
Nyinyi wananchi mmepokeaje hali hiyo?
Tumepokea vizuri sana tu, tumefurahi.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.